Mara mbili. Hivi nani asiyejua kwamba jeshi hili la wananchi ndio jeshi la kuiokoa Tanzania? Kama hawapo watu wafahamu leo kwamba Young Africans tumecheza mpira wa kujituma. Wenzetu walikuja wakiwa na matumaini wangeweza kutufunga, lakini wapongeze mwalimu, nimpongeze benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji wote. Hakika leo ni siku tuna furaha mno sana. Nilikuwa na wenzangu katika bodi ya udhamini ya klabu Young Africans, tulikuwa na rais, makamu wa rais na viongozi wengine. Sasa hivi ukienda uwanjani unawakuta wanazunguka, wanakimbia kana kwamba kumetokea jambo gani, kumbe ni jambo kubwa sana kwa nchi ya Tanzania.
Kwenye historia yako kama kiongozi, kama mpenzi wa soka, kuna moment kubwa kuliko hii ambayo umewahi kushuhudia?
Hakuna, hakuna, kwa sababu hii ni heshima kwa Tanzania, ni heshima hata kwa rais wetu ambaye amekuwa amejitoa kutupa zawadi kwa kila goli ambalo tunaloshinda. Maana yake yuko pamoja na sie, na yeye naamini kwa matokeo haya ya Young Africans kuingia katika semi final, hakika huko aliko anafurahi. Akifurahi yeye, sisi ni kina nani Tarimba? Basi lazima tuwe na furaha sana.
Mheshimiwa, ulikuwepo katika uongozi wa Yanga ukiwa mwenyekiti kipindi kile, lakini sasa umewekeza zaidi SportPesa, tunaiona inawekeza zaidi kwa Yanga, lakini pia makampuni yako ambayo unayasimamia yanawekeza pia kwa Yanga. Unaona manufaa yako kuwekeza katika mpira wa Tanzania yamekupa matunda?
Hakika sisi SportPesa kwa mfano tunajisikia fahari kubwa sana kwa sababu huu ni mwaka wa 6 tangu tuanze kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans, na matokeo yake tumeona katika kipindi hicho Young Africans imekuwa bingwa wa ligi ya Tanzania, na hata ushiriki wetu katika mashindano ya Afrika. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania inakwenda na kutamba nje ya nchi, tunashinda magoli, tunashinda mechi, na hata leo tumedhihirisha kuingia semi-final kama timu ya kwanza Tanzania kufanya hivyo, hakika ni jambo kubwa sana.
Zipo timu nyingine ambazo ulikuwa unazisimamia, unaweka pale pesa zimeondoka, labda unaweza ukatuma ujumbe gani?
No, unajua mpira kwa wenzetu kwa bahati mbaya hawakuweza kuvuka kile kiunzi cha robo finali kuingia katika final. Wasikate tamaa, waendelee kujenga timu yao, warudi nyumbani waweze kucheza Premier League ili wakamilishe ratiba, Young Africans iendelee kuwa bingwa wa Tanzania.
Unaliona hilo kwa sababu watarudi nyumbani labda watafocus na.
Hapana, mimi nashauri hivi,